Ata Ramadhanu mazra'atul ibad, imekuja hii Ramadhan ni shamba la watu wema. Vipi linakuwa ni shamba la watu wema mwezi wa Ramadhan? Kila yule ambaye atajaliwa kuupata huu mwezi wa Ramadhan anatakiwa ayafanye yale yaliyokuwa mazuri, ayafanye yale yaliyokuwa ya kheri, ayafanye yale mambo ambayo yatamsaidia mbele ya Allah jalla fi ula. Kwa sababu gani? Hii Ramadhani ni kama mfano wa shamba na wewe ni mkulima. Kile unachokipanda ndugu yangu katika iman ndicho ambacho utakwenda kukivuna mbele ya Allah jalla fi ula. Ata Ramadhanu mazra'atul ibad, imekuja Ramadhani ni shamba la watu wema. Litathhiri alqulubi min alfasadi, ili kuzisafisha nyoyo za wanadamu, ili kuzisafisha nyoyo za Waislamu kutokamana na mambo machafu, kutokamana na mambo mabaya, kutokamana na dhambi ambazo mwanadamu alizozifanya. Faaddi huquqahu qawlan wa fi'la, tekeleza haki ya mwezi wa Ramadhani kwa maneno na vitendo. Wazadaka fatakhidhuhu lilmiadi, na zile amali zako ambazo zimefananishwa na chakula cha yule ambaye ni msafiri, fanya amal, fanya matendo mema kwa ajili ya siku ya mwisho, kwa ajili ya kukutana na Allah jalla fi ula. Faman zaraa alhububa wama saqaha, na yule ambaye atapanda punje au mbegu za mimea yake kisha asinyunyuzie maji kwenye mbegu zile, taawaha nadiman yauma alhasadi, atakuja kujuta siku ambayo kwamba watu wanakwenda kuvuna mavuno yao. Maana yake mimi na wewe kwa kupata mwezi wa Ramadhan tunatakiwa tujitahidi tusome Qur'ani kwa wingi, kutoa sadaka kwa wingi, kufanya mambo mema kwa wingi, kumtaja Allah kwa wingi, kumkumbuka Allah kwa wingi. Kwa sababu gani? Ile siku watu wanahangaika, wanateseka, mimi na wewe tuwe tunatarajia mavuno yaliyokuwa mazuri mbele ya Allah jalla fi'ula. Na mavuno yenyewe ni nini? Ni kuipata pepo ya Allah jalla